Juu ya kesho yako fikiria vizuri, tenda vizuri na panga vizuri. Ukipanga na kufikiria na kutenda vizuri, unataka matokeo mazuri. Wakati mwingi tunataka mambo mazuri. Je, swali ni nini unafanya kwa ajili ya kupata kile kilicho kizuri? Ni uamuzi wako. Uamuzi wako utaathiri maisha yako. Jinsi unavyoamua leo ndivyo utakavyoishi kesho. Kama ukitaka kesho nzuri, njema, ya furaha na ya salama, manake una sababu ya kuchunguza uamuzi wako leo. Ninafanya nini? Ninatenda nini? Na ni nini natarajia? Mimi ni nani na ni nini natarajia? Nataka nini katika maisha? Hujambo mtu wa maana. Kwa majina naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu You Have a Bright Future, Do Not Give Up, vitabu vizuri, Men Are Crying, Women Are Weeping. Getamani upate vitabu hivi, na tafadhali sambaza ujumbe huu na subscribe, jiabone kwa YouTube channel yetu, itakuwa vizuri, na pia endelea kuombea na kushiriki nasi katika huduma hii. Leo tunazungumza juu ya kesho yako. Fikiria vizuri juu ya kesho yako. Kama unataka kesho yenye mafanikio, kesho iliyo nzuri, kesho iliyo ya furaha, kesho, fanya kitu leo. Leo ndio siku ya kufanya, ya kuamua jambo lililo nzuri. Ni mambo gani unahitaji kwa ajili ya kupanga maisha yako au kesho? Unataka maisha ya namna gani? Kwanza, katika maisha ni vizuri ujue mimi ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani. Jiulize, mimi ni nani? Kwa nini ninaishi? Na ni nini nafaa nifanye? Na kumbuka, usipofanya jambo hutapata jambo nzuri. Usingojee mambo usingojee, tenda jambo. Kuna watu wengine wanangojea wakati mwafaka, wakati mzuri. Leo ndio wakati wa kutenda jambo lo nzuri, lo njema, lo la baraka, jambo lile ambalo kama unataka matokeo mazuri ni leo, si kesho. Hivi mambo gani unahitaji kufanya kwa ajili ya kesho yako? Jambo la kwanza, amua. Amua vizuri. Uamuzi wako ndio itakuwa maisha yako. Kijua kuamua vizuri, utatenda vizuri, utapata matokeo mazuri. Amua. Ni nini unaamua? Uamuzi wako. Amua kwa akili, kwa hekima. Amua kwa ujuzi. Usiamue kwa haraka na kwa hasira. Kuamua kwa hasira utaharibu mambo mengi. Hivi wakati uko na hasira usiamue, fikiria. Na ni vizuri unaelezea mtu, ninahisi jambo fulani. Uwe na mtu yule unaweza kumwelezea mambo yako, yule mtu ambaye anaweza kukusaidia. Ni jambo mzuri. Amua vizuri. Hivi usiamue kwa haraka, kwa hasira, na usiamue kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Amua kwa akili, kwa hekima, na uamue kwa ujuzi. Tafuta mawaida ili uweze kuamua. Ni nani anakushauri? Tafuta washauri. Uwe na mtu yule, watu wale ambao unaweza kuwaendea kwamba nina jambo fulani, natamani kufanya jambo fulani, mnishauri. Na tafuta watu wenye akili, wale ambao wataweza kukushauri vizuri. Basi kisha kuamua kile ambacho kitakusaidia kuwa na kesho iliyo nzuri, amini Mungu kwa ajili ya kesho yako, ya kwamba huwezi bila Mungu, lakini unaweza kufanya mambo mazuri, mambo makubwa kupitia yeye akutiaye nguvu. Amini Mungu, kusema ninamwamini Mungu ndiye ataweza kunilinda, kuniongoza, kuniwezesha na kunifanikisha kwa ajili ya kesho. Unaweza kuwa na mipango mizuri, lakini Mungu asipoibariki hawezi. Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi ya 127, 100, Zaburi ya 27 inasema Bwana asipolinda mji, wenye kulinda wanachoka bure. Manake amini Mungu kwa mafanikio. Unaweza kuwa na mipangilio mzuri, lakini Mungu asipobariki ile unayofanya, hakika hutaweza kufanya jambo lililo nzuri, jambo lililo njema, jambo la maana. Amua vizuri na amini Mungu. La tatu, anza kufanya kitu leo. Ni kitu gani unafanya?
Fanya kitu cha maana, fanya kitu kile kilicho chema. Jambo la nne, ambatana na watu wazuri. Ni nani rafiki yako? Wachague marafiki wenye tabia na mwenendo mzuri. Na kumbuka, marafiki wako utakuwa kama marafiki wako, utawafanana marafiki zako. So ni vizuri wale watu unaotembea nao, je, ni watu wale ambao wanakusaidia, wanakujenga, wanakubariki, wanakufariji, wanakutia nguvu? Je, watu wanakuelekeza wapi? Ni vizuri ujue unatoka wapi, uko wapi na unaenda wapi, na ni nani unatembea naye. Chagua marafiki wenye akili, wenye hekima. Si kila mtu wote atakuwa rafiki yako. Una sababu ya kuchunguza marafiki zako, huyu ananisaidiaje? Na je, huyu naweza kumuita rafiki? Je, naweza ku... Yes, hivi ni vizuri, chagua marafiki wazuri, marafiki wale ambao watakufaa katika maisha. Hivi ambatana na watu wazuri. Na hivi kitu kingine ambacho kitakusaidia juu ya kesho yako, achana na tabia mbaya. Ni vizuri kuchunguza maisha yako, unayangalia maisha yako. Maisha yangu yako namna gani? Ni maisha ya aina gani ambayo ninaishi? Ni maisha ya aina gani ambayo nataka kuishi kesho? Na maisha yangu nataka yawe namna gani? Rekebisha mwenendo, badilisha mwenendo. Ni vizuri kuangalia udhaifu wako. Ni nini ambayo inaweza kunizuia kufanya mambo makubwa? Ni nini ambayo inaweza kunizuia nisiweze kufaulu? Ni nini inaweza kunizuia nisiwe na furaha na raha katika maisha? Tambua. Wakati mwingine tunangoja watu watuambie, na watu hawatakuambia chochote. Wewe unajua mambo yako ya siri, ya ndani, unajielewa vizuri. Ni mzuri kujichunguza. Ukijua kujichunguza utaweza kujirekebisha. Ukijirekebisha vizuri utaweza kuishi kwa furaha na salama. Hivi jirekebishe mwenyewe, usingoje kurekebishwa na watu. Ni vizuri kujirekebisha. Na pia kama una jambo ambalo unasumbuka nalo, ni mzuri kuendea watu. Wakati mwingi tumeona watu wengi wanasumbuka na mambo, wanasikia aibu ya kuongea, nikielezea mtu fulani. Kuna watu ambao unaweza kuwaelezea mambo yako, wale wanaoaminika, walio na akili na hekima, ambao wataweza kukushauri. Waeleze, nina shida fulani, nahitaji mawaidha yenu, nahitaji mnisaidie kuhusu jambo. Usiteseke peke yako. Jua kuwaelezea watu walio na akili na hekima mambo yale unayoyapitia, mambo yale yanayokusumbua, ili uweze kuwa na salama. Na kumbuka, hakuna jambo lile ambalo linaweza kumshinda Mungu, na hakuna jambo lile ambalo linakuwa ngumu kama ukiamua kutafuta suluhu. Tafuta suluhu, usikae tu. Ebe ni jambo mzuri juu ya kesho yako. Jue kwamba una sababu ya kutenda. Ni wewe ndio utafanya kesho yako iwe nzuri, iwe ya furaha, iwe ya amani, iwe ya matokeo mazuri. Unataka matokeo mazuri, unapanda. Panda ni nini? Unapanda na kesho. Kesho unataka kuvuna nini? Na katika maisha ya kesho, kwa sababu ya kesho yako, una sababu ya kuwa mvumilivu na kuwa mtu wa bidii na kuwa mtu wa upendo na kuwa mtu mwenye mwelekeo. Nasema mtu wa bidii manake leo utakutana na changamoto, lakini uwe na bidii, simama ili kama unataka kuendelea vizuri. Hiyo ni jambo moja la maana sana. Simama kama unataka kuendelea vizuri. Uwe na bidii, weka bidii. Weka bidii kama unataka kesho iliyo nzuri, na uwe mvumilivu kwamba mambo yanaweza kuenda tofauti jinsi ulivyopanga, lakini usijichukie kama ulishindwa. Najua kujikubali kwamba ndiyo mimi ni wa maana, hata kama sijaweza kufanikiwa, sijaweza kutekeleza ndoto yangu. Usichoke, kwa pamoja, kwa bidii, siku moja utatekeleza. Uwe uishi na imani. Na kwa ajili ya kesho yako uwe na tumaini kwa ajili ya kusema nitaweza kupata mambo mazuri, mambo makubwa. Tarajia mema. Nasema tenda mema, tarajia mema na utii Mungu, na hakika utapata yaliyo mema. Hivi nimesema una sababu ya kuwa mtu wa bidii, mtu wa imani, mtu wa uvumilivu, mtu wa upendo. Penda kazi, fanya kazi kwa bidii. Yale umepata kufanya ifanye kwa bidii na uweze kuwa serious ndani ya ile kazi unayofanya. Uifanye kwa moyo wako wote, jitolee Kama unataka kesho iliyo nzuri, kama unataka kesho iliyo nzuri, jitolee, usiwe mvivu, usiwe mdhaifu. Hivi utaweza kuwa na kesho iliyo nzuri. Acha tabia mbaya, ambatana na watu wazuri na anza kufanya kitu kilicho kizuri. Amini Mungu na amua vizuri. Hivi utaweza kuwa na kesho yenye mafanikio. Furaha yangu ni kwamba uweze kufaulu katika maisha yako na uweze kuwa na kesho iliyo nzuri. Asante sana mtu wa maana. Naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu You Have a Bright Future, Do Not Give Up. Tafadhali subscribe, jiabone na sambaza ujumbe huu kwa watu wengi ili waweze kubarikiwa. Asante, barikiwa sana.